Ilikuwa ni siku ya kuhofisha kwa afisa huyu wa polisi ambaye alishambuliwa katika pilkapilka za kutekeleza wajibu wake. Damu inayochirizika ni matokeo ya yaliyomkumba.
John naye ako hapo akaondoa curtain hivi akatuona. So sasa huyu sasa akatuona kabisa, ameniona niko ndani ya nyumba na iko taa.
Njoo ni huyu mhalifu sasa.
So vile nimeona ameamka kwa kitanda akainama hivi. So nilikuwa na kinyasa, nikaflashia hiyo ofisa nyingine. Kumbe jamani panga anatoa. Mimi nimeshikilia mlango hivi mbao. Kidogo tu alipenduka na mlango, panga ya kwanza ikakata mlango. So nikikinga na rungu hivi sasa ndio sasa panga ndio hivi imenipata vidole mbili.
Afisa huyu ambaye jina lake limebanwa amesema ingawa alikuwa na bunduki mkononi, alibakia mtulivu aliposhambuliwa na aliomba usaidizi kutoka kwa maafisa wenzake.
Tulijaribu kurestrain yeye. So ndio tukaitana, tumesaidiwa. Ndio maana tuko hapa.
Mshukiwa hata hivyo amejitetea kidai hakujua alikuwa akishambulia afisa wa polisi, ila alidhani alikuwa amevamiwa nyumbani kwake.
Kufika pale kwake tukabisha, bibi yake akatufungulia around 6 hivi tukaingia ndani.
Na uli
Hakuingia, mtu hakuingia kwa nyumba. Juu pale kwa mlango ile kugongewa sasa kufungua hivi. Siku anajua ni afisa. Si nikatupa kisu na kujifungia.
OCS wa kituo cha polisi cha Laare amewaonya Wakenya dhidi ya kuchukua hatua mkononi na pia amewarai washirikiane na polisi katika kupambana na wahalifu.
Kwa sababu ile kitu ilifanya wasipige risasi, walikuwa na mama kwa nyumba na alikuwa anajisuia suia na mama, lakini hata hivyo hatungepika kwa sababu ya ile makosa pia amefanya, haikuwa ile makosa kubwa sana ile ambayo tunaweza kumpiga risasi, but yale ambayo amefanya kukata askari ndio imekuwa makosa kubwa sasa kuliko hata ile ya kwanza.
Mombi wa Mbogo, Runinga ya K24.
Ameniambia maneno, situation imekuwa mbaya,